Kidogo. Naam. Moja kwa moja, unaonaje siku hii ya wanawake iko na umuhimu wowote? Maanake kuna mmoja ameniuliza, kwani wanawake wanataka siku moja, zile zingine hawana haja nazo? Wewe unaonaje, iko umuhimu wa hii siku?
Kwa kweli wanawake hawataki siku moja. Siku hii ina umuhimu mkubwa kwetu sisi kama wanawake, haswa hata sisi wanawake wachanga, kwa sababu hii ni siku ambayo wanawake tunaweza kusherekewa, tunaweza kuongea kuhusu mambo ambayo yanatukumba sisi kama wanawake. Kwa mfano, usawa wa kijinsia, kama ni uongozini, wanawake tumefikia wapi mpaka sasa? Haswa tukiangalia Kenya, tunaweza kujiuliza ni shida zipi ambazo zinatukumba sisi kama wanawake katika uongozi, hata katika maisha yetu. Yaani tuna furaha, tuko vipi, tunataka nini ama sasa tuko 2019, tumefika wapi na tunaelekea wapi na tumetoka wapi? Kwa hivyo ni siku ya umuhimu sana.
Naam. Aha. Kwako Faith, unaonaje ina umuhimu wa kiwango gani hii siku ya wanawake duniani?
Lofty, asante sana kwa hilo swali. Siku ya wanawake ni siku ambayo ni muhimu sana, haswa si wanawake wa Kenya peke yake. It's International Women's Day. Inaonyeshana ni internationally wanawake lazima wakuwe recognized wherever they are. Kwa hivyo siku ya wanawake ina umuhimu sana, ndo tujue wanawake tumefikia wapi uongozini kama alivyosema mwenzangu, na pia kwa masuala ingine katika nchini.
Wacha niwaingize katika bahari zenu Daisy, kabla kuingia katika siku ya leo na kuangalia kwa namna gani uko katika Miss President. Uliingiaje pale? Ugumu uko vipi wa kuona wenzako aking'ang'ana kutaka kuwa viongozi?
Kwa kweli niko katika Miss President na kwa sasa tumefikia kiwango ambapo tumebaki watu 40. Tulipoanza tulikuwa watu 72. Basi tukawa na auditions tena. Vile pale waenda kwa majaji hizo na kuuliza maswali, watu 32 wakatolewa. Kwa hivyo kwa sasa tumebaki watu 40. Pale kwa academy tuko ndani ya academy, kwa hivyo pale kwa academy tuko wanawake, sisi ni wanawake sisi wote. Na wanawake tunajaribu kukuwa Miss President. Miss President atakuwa ni mmoja. Kwa hivyo sisi kama wanawake, hata kama twashindana, nimefurahia kuona kwamba wanawake tunaweza fanya kazi pamoja. Tumewekwa katika group works. Group work tunafanya kazi pamoja, tunamchagua mmoja wetu. Sisi ni viongozi, lakini mmoja wetu anakuwa kiongozi wetu. Kwa hivyo inaonyesha kwamba sisi kama wanawake, sisi sio adui wetu sisi wenyewe. Tunaweza kufanya kazi pamoja na tukiungana tunapendana sana.
Mwapendana
Tukiungana pamoja tunaweza kuenda mbele. Ukiangalia asilimia karibia 65 ya wananchi wa Kenya ni wanawake. Kwa hivyo wanawake ni wengi haswa. Kwa hivyo wanawake tukiungana pamoja, alafu tuongee na wanaume wetu ambao tunawapenda sana, yani tuambie kina nyinyi sasa, tuambie jamani, tunataka tuchukue uongozi.
akina sisi sasa. Naam.
Tukiongea na nyinyi vizuri kweli, Lofty, mtakataa kutupa kura?
Lakini si nyinyi wengi tayari, karibia 70%, zaidi ya 60.
Sisi ni wengi lakini kweli kweli
Kwa hivyo sasa mnatuhitajia nini sisi?
si lazima tuwahitaji. Yaani sisi nikikuwa kiongozi haimaanishi mimi ni kiongozi wa wanawake. Wajua wakati mwingine sisi wanawake huwa tukienda kutafuta kura tunataka tujiuze kama wanawake. Lakini mimi mwenyewe kwa sababu ningependa kugombea kiti the next election, mimi sitaki kwenda pale niseme mimi ni mwanamke. Unavyoniona mimi ni mwanamke, sio? Kwa hivyo nitauza sera, nitauza sera zangu. Siuzi sura, nauza sera.
Hayo ndio mnafunzwa pale Miss President, msiuze sura. Faith, ni vipi kuingia katika uongozi ilivyo vigumu haswa kuanzia tu kiwango kidogo cha pale chuoni, na ni kwa nini uliamua kuwa kiongozi wa wanafunzi wanawake na wala si kiongozi wa chuo chenyewe kama alivyokuwa Babu Owino na wenzake?
Kwanza kidogo Lofty, utaniruhusu nichanganye Kiswahili Kiingereza kidogo, Kiswahili ni kigumu, haina shida.
Kwa umbali tu, kwa umbali lakini.
So niliingia uongozini nilipokuwa mwakani wangu wa pili. Niliona msichana anaitwa Irene Kendi ambaye anajulikana kama mama yao yule.
Mama yao yule.
Alikuwa na ile Female Student Association yenye inawajumuisha viongozi wote wa vyuo vikuu vyote nchini. Na nilikuwa encouraged kujoin uongozi na yeye, manake she's a bold woman, she's a brave woman, amekuwa akini guide all through my leadership. WASWA kwa kutajia ni kikundi cha wanafunzi wa kike katika chuo kikuu cha Nairobi, kimekuwa in existing since 1980, but ni ile hawajapata light.
Kimekuwa tu huko ndani, kimekandamizwa na hizi za kina Babu Owino, SONU, hizi zingine. Lakini WOSWA imekuwa na inaendelea kukua. Na ndio maana mimi mwenyewe niliona si lazima
Ehe. Uingie SONU.
niingie SONU. Kuna hii WOSWA na kwa vile yenye imekandamizwa, mbona nisiingie hapo na ni bring light to the female student of the university. Yeah.
Naam, umegusia swala zuri kabisa pale Daisy kwamba wanawake sasa waingie katika uongozi. Naona wanataka kuwa rais mwaka 2022. Sijui, lakini Rais Uhuru Kenyatta wiki jana akiwa katika Ikulu alisema ataunga mkono rais wa kike. Atatamani sana kuwe na rais wa kike katika hili taifa letu. Je, unaona nafasi ipo? Aliposimama Martha Karua hamkumpa kura. Kauli ya rais ina mshiko wote?
Kwa kweli ina mshiko kwa sababu inamaanisha ya kwamba hata rais mwenyewe ambaye ni mwanaume na ambaye ni kiongozi anaona kwamba tunafikia mahali ambapo tunaweza kuwa na mwanamke awe kama rais. Kwa hivyo tumefika mahali ambapo mpaka rais mwenyewe anaweza recognize. Wajua hii ni safari na hii safari ina viwango. Tulianza wakati ambapo wanawake ungetaka kuwa kiongozi, watu walikuwa wakushangae. Wakuangalia washangae, huu msichana, huu wafaa ukuwe jikoni upike tule, ubebe watoto. Lakini sasa hii safari kama tulikuwa twaenda Canaan, sasa hii nafikiria tuko karibia kufika.
Gani?
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba safari tunaelekea. Ukiona president mwenyewe anaweza kusema ya kwamba anatamani sana tuwe na rais mwanamke, ni kumaanisha tumefikia mahali pazuri. Haimaanishi kwamba tunaweza kuwa naye leo, kesho ama kesho kutwa.